Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
Wanaofanya
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu.
Ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndio mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Inapita upande wa pili, mashine wanapopitia abiria iko upande wa pili mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanapofika wanapita huko.
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
Huwezi kujua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kujua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule, akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli? Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya.
Nimekosea, lakini ni taarifa nilikuwa nayo kwa sababu mimi niko Terminal 2.
Kwa hiyo anayekaa hapa ni nani?
Terminal 1.
Ni nani anayehusika hapa?
Manager wa Terminal 1.
Jamani mnisaidie, bosi wa hapa ni nani?
Mimi ni kiongozi wa upande wa security Terminal 1,
Manager Terminal 1.
Ndio.
na kuna kiongozi ambaye ni manager.
Kiongozi wenu mkubwa kabisa ni nani?
Ni manager sasa hivi yupo acting, anaitwa Novia.
Yuko wapi huyo Novia?
Ndiye aliyekuja hivi karibuni. Huyu hapa.
Kwa nini vifaa vifanyi kazi na unapitisha tu mizigo inayotoka na ndege hizi za watu ndogo ndogo zote zinapakia hapa na hapa ni arrival. Kwa hiyo wanapita na kila kitu tu. Tatizo ni nini? Niambie mama.
Hizi mashine ziliharibika, zilipatia muda mrefu kidogo, tukasema kwamba zitafanyiwa matengenezo.
Zimeharibika kwa muda gani? Wewe si wanasema ni mgeni?
Mimi ni mgeni na muda wa mwaka mmoja na miezi
Una muda gani? Mwaka mmoja bado ni mgeni tu. Ehe.
mwaka mmoja.
Na mimi ni mgeni basi kwa njia hiyo, kwa sababu mimi sijamaliza hata mwaka. Kwa hiyo tatizo, mizigo yote inayokuja huwa ikaguliwe hapa. Ina muda gani imeharibika?
Sijafahamu sana muda gani.
Ulipokuja wewe ilikuwa haifanyi kazi.
Nimekuja ifanye kazi nikaambiwa
Kwa hiyo ulipokuja hapa mwaka mzima na kitu ilikuwa haifanyi kazi.
mimi nilikuwa Terminal 2, nimekuja Terminal 1
Umesema hapo na mwaka mmoja na miezi mingapi?
miezi kwa Terminal 1.
Mwaka mmoja na miezi.
Kwa Terminal 1 ni kipindi hiki, ila Terminal 2 na mwaka mmoja
Hapa una muda gani?
na miezi 4 mitatu.
Miezi mitatu minne. Tangu uje hapa hizi mashine hazijawahi kufanya kazi.
Sijawahi.
Hazijawahi. Kwa hiyo uliniambia ile mashine ina miezi miwili, kumbe tangu huyo aje bosi wako miezi minne mashine haijafanya kazi na yeye haijafanya kazi. Mliripoti kwa nani sasa wewe kama bosi?
Mimi nilipokagua nilimchukua in charge ya security ambaye ni Mr. Commissioner, akaniandikia ripoti kwa sababu ni issue ya security.
Ndio. Ndio.
Wakatolea taarifa akasema kwamba zitatengenezwa kwa mkurugenzi
Mkatoa taarifa kwa nani wewe bosi? Nani mkurugenzi?
Mr. Rogers.
Wezesha ndio nani? Madafa.
Ni mkurugenzi wa airport.
Wewe si ndio husika na haya au wewe husika? Wewe husika. Ni nani anayehusika sasa? Ni polisi au watu gani wanaohusika? Niambie tu.
Ni manager usalama ndio na yeye ni Mr.
Ambaye ni nani?
anaitwa Mr. Ngalapi. Tuko chini yake, mimi kama in charge wa Terminal 1.
Kwa hiyo meneja usalama wala hajali hivi vifaa havifanyi kazi kwa miezi minne na kitu, wanapitisha tu mizigo ya kila aina, madawa ya kulevya, takataka zote zinapita tu, nobody is responsible.
Ana taarifa ya uharibifu huu, na
Ana taarifa yeye au ziliharibiwa hizi mashine kwa makusudi?
kwa jinsi ninavyoelewa boss, mheshimiwa, ni kwamba mizigo yote inayokuja kwa sababu inakuwa imepitia kwenye security kwenye viwanja vingine, inapita kama kawaida, kunakuwa na customs.
Ndio. Una uhakika gani kwenye viwanja vingine kama security zinafanya kazi? Ikiwa hii security ya hapa Dar es Salaam haifanyi kazi, una uhakika gani uwanja wa Geta unafanya kazi? Una uhakika gani Viwanja vya Katavi vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Biharamulo vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Bukoba vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Musoma vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Manyara vinafanya kazi? Ikiwa hapa Dar es Salaam makao makuu havifanyi kazi.
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu ndio mfumo uliopo kwamba hapa kwa ujumla hizi mashine.
Wewe ndio manager?
Ndio
Wewe ndio mkurugenzi? Kwa nini vifaa hivi?
mheshimiwa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa ndugu Paulo Regasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa X-ray machine ya Astrophysics, lakini kwa bahati mbaya imeharibika spare. Kwa hiyo mkandarasi
Imeharibika lini?
ina karibu wiki mbili.
Unajua bwana, si wewe ukuwa hapa.
Ndio.
Information nilizopewa hapo ukianza kunidanganya nitachukia.
Asante mheshimiwa.
Sasa naomba ujitahidi uwe mkweli. Nataka ueleze ukweli. Unajua ukweli ni mzuri sana.
Kweli mheshimiwa.
Haya, eleza sasa ukweli. Usije ukaniambia hii imeharibika kwa wiki mbili. Otherwise nitajua umefanya kwa makusudi, nitamwambia kamishna kushika kakulaze roka. Sema ukweli. Ukizungumza ukweli kuna ubaya gani?
Mheshimiwa, mashine hii imeharibika,
Ina miezi mingapi imeharibika?
haina miezi, inaweza kaa kati ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja, kwa sababu taarifa ndio imeletewa and then
Umeletewa lini wewe taarifa?
takriban mwezi mmoja wameleta kusema kwamba inapata,
Kwa hiyo kama umeletewa taarifa mwezi mmoja kwamba imeharibika, maana yake imeharibika wiki mbili.
ilikuwa ina hit inapata.
Ni kipi? Don't mention of heat and cooling, wala hii haikusaidii.
Ndio
Wewe nieleze hii mashine imeharibika lini? Ukianza kuzungumza heating and so on, ikisha heating maana yake zimeharibika. Maana yake integrated circuit zake zimeharibika.
Mheshimiwa,
Sasa unataka kuniambia nini?
tuseme mwezi mmoja, lakini baada ya kupata taarifa nilichukua hatua nikawasiliana na anayezitengeneza kwa sababu zilikuwa under warranty.
Sasa labda nikuulize tu ni short, najua utajitahidi kunidanganya. Hawa wanaokuja wa ndege ndogo ndogo hapa si ni arrive, mizigo yao mnaipimia wapi?
Ndio. Wanaokuja na arrival,
Na wewe si ndio in charge wa security?
hapana, mimi ni mkurugenzi wa kiwanja.
Sasa kama ni mkurugenzi wa viwanja, kwa nini hata hawa arrive wasingekuwa wanapita hivi wanapelekwa kwenye mashine zinazofanya kazi?
Hapa tuna screen wanao depart pamoja na mizigo yao yote, lakini
Jamani, hapa ni arrival.
arrival huwa kuna customs ambao tumeweka hapa kwa sababu mizigo ya domestic mara nyingi huwa hatuikagui.
Jamani, haya bwana. Ndugu zangu, najua mmeshaona nchi yetu inavyochezewa, ni ya maajabu. Sasa sijui nimwagize nani hapa? Nani wa kushughulikia hapa? Mko wakurugenzi hapa, wewe kamishna wa polisi, mkurugenzi wa usalama, Madafa ndio hapa. Shughulikieni, muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye airstrip, akachukua mizigo yake akaingia, akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna makoto, tuna dhambi gani? Wewe ulikuwa unafahamu idara ya usalama,
Nilikuwa nafahamu mheshimiwa.
mlichukua hatua gani?
Sisi tuna ripoti mheshimiwa, sio sisi kama kwenye authority.
Mmesharipoti kwa nani? Na wakafanyaje hiyo authority mlivyoripoti kwamba viwanja hivi havifanyi kazi?
Mheshimiwa, utaratibu wetu naomba nisiueleze hapa, tutakueleza wakati mwafaka mahali sahihi.
Labda nikuulize mkurugenzi, kwa hiyo vifaa vitaanza kufanya kazi lini?
Mheshimiwa, vifaa vyetu vyote ukiacha hii ambayo kwa kweli imepata hitilafu, spare yake hii ni meki ya Marekani. Kwa hiyo anayeshughulikia tume.
Hata ingekuwa meki ya Chato, mimi I don't care. Mimi ninachotaka ifanye kazi.
Ndio.
Kwani kuwa meki ya Marekani au ya Uingereza?
Naomba nipe wiki moja mheshimiwa.
Sasa hii mizigo itakayokuwa inaingia kwa wiki moja mtakuwa mnaichekia wapi?
Mheshimiwa, kwa utaratibu tulionao hapa, mara nyingi huwa hatukagui arriving bags.
Kwa nini
Hata kwa terminal 2 na kwa terminal 1 hapa.
Kwa hiyo mizigo inayoingia humu huwa muikagui, ni NFO. Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu.
Mheshimiwa, ndio tulikuwa utaratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama wa usafiri wa anga tubadilishe taratibu na kanuni zilizopo, ndipo tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic mara nyingi huwa haikaguliwi, lakini inayokagua ni ile inatoka international ambayo watu wa custom huwa wanafanya
Mimi ninauliza, mtu nina ndege yangu ndogo, nimetoka Katavi, nimeua tembo zangu na meno ya tembo, kwa hiyo hapa naweza nikateremka tu nikaingia nayo.
Katavi, kabla hujapanda ndege unakaguliwa mzigo wako.
Unajuaje kama na yenyewe haifanyi kazi kama hii? Kwa sababu inaweza ikawa ni syndicate kule hamkagu. Unajuaje? Don't commit yourself. Are you sure? Kama zako hapa hazifanyi kazi, unajuaje za Katavi zinafanya kazi?
Kama mashine haifanyi kazi wakati wa kuondoka kwenye kiwanja ambacho kinaondoka, kwa kuna utaratibu wa kukagua physical.
Ndio maana nakuuliza, kwa nini hawa wa arrival msiwe mnatumia hiyo mashine ya kuondoka? Itakataa.
Itafanya
Sasa hawa arrival unawapitisha kwenye mashine ile ya kuondoka, unawakagua kwanza.
Sana.
Huwezi ukafanya hilo.
Haiwezekani.
Wewe unajitahidi kumdanganya dada yako, haya amenidanganya, anasema inafanya kazi, nikasema iwashe fanya kazi. Haya bwana.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara ya kushitukiza katika kitengo cha ukaguzi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ya abiria wanaowasili. Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja dhidi ya dosari zilizobainika.